Walimu kuwachapa viboko wanafunzi kupitiliza ni ukatili. Wanasiasa kufanyiana ukatili, kupigana nondo, mtu anapita mtaani kwa sababu unaamini anafanya vizuri ni ukatili. Ukatili uko mwingi. Niwaombe sana, tunapozungumzia ukatili una nyanja kubwa sana. Wameongea wanafunzi hapa, hawa wanafunzi wanatusikiliza sisi wakubwa, wanatusikiliza sisi wazazi, tunaongea nini nyumbani. Baba na mama, mmetengeneza ukatili kwa watoto wenu. Ugomvi wa baba na mama umekuwa athari kwa mtoto, na haya matusi tuliyosikia mtaani yanaanzia manyumbani kwetu. Baba anamtukana mama hadharani mbele ya watoto, mama anamtukana mume wake mbele ya watoto. Wale watoto wanasikiliza mwanzo mwisho. Matokeo yake wakienda shuleni, matusi unayosikia ni makubwa kuliko umri wa mtoto. Matokeo yake ndio hao tunakuja kukutana kesho ni watengwa. Hawa wanakuja kukutana baadaye ni panya road. Ni kwa sababu wamekuwa na mambo ya kimtaani sana. Mimi najivunia kupinga ukatili kwa sababu, na niko mbele ya mheshimiwa mbunge kwa sababu ni mbunge namba moja. Kama mheshimiwa alivyosema kwamba ni Tanzania nzima mbunge huyu ametoa hizi t-shirt. Na mimi sasa hivi Tanzania nzima ni mbunge huyu ambaye ametoa pikipiki kwa SMAUJATA kufuatia matendo ya ukatili. Ni mama ambaye muda wowote napokea simu yake, jirani yangu kuna mtoto anapigwa sana, jirani yangu kuna mtoto kavunjika mkono hajapelekwa hospitali, mama mpaka anatoa hela kwa ajili ya mtoto kumpeleka kufungwa POP hospitali. Ni mama pekee sana. Ni mama ambaye amejipambanua kabisa. Ni mama ambaye amejipambanua kabisa kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anapiga ukatili. Mheshimiwa Dorothy Gwajima anapiga ukatili. Lakini mwenyekiti wetu taifa Sospeter Mose Burugu anapiga ukatili. Mama mbunge wetu amekuwa kinara katika mkoa wa Mwanza. Tumpigie makofi.